Na humuongoza mtakaye.
Haya, patie maiki.
Mwalimu, aya inasema Allah anatuma manabii na kila nabii anatumwa kwa watu kwa lugha yake.
Ndio,
Ni sawa?
ni sawa, inasema hivyo aya.
Iko sawa kabisa.
Ndio,
Kwa kuelewa kwangu ni kwamba kama wewe ni Mwarabu utatumwa kwa Waarabu kwa mujibu wa hii aya, na kama wewe ni Mkikuyu ama Mjaluo ama Mkamba utatumwa kwa watu wa hiyo kabila.
ndio, sawa sawa.
Niko sawa ama siko sawa?
Umesema hivi kwa kuelewa kwako, subiri, umeenda vizuri.
Sio ubaya. Safi
Kwa hiyo kwa kuelewa kwako ni kwamba wewe ni kwamba kama wewe ni Mwarabu unatumia mtume Mwarabu, Mkamba anatumia mtume Mkamba, sawa.
safi, ndio
Mwisraeli pia anatumia mtume.
Muisraeli.
Asante. Kwa hiyo Yesu kwa nani?
Ndio nauliza, tuanzie kwa Muhammad, tuanzie kwa Muhammad mwalimu, tuanzie pale, sawa, tuanzie pale.
Subiri. Basi subiri. Wache ueleweshwe. Subiri. Mimi sasa ni mwenyekiti. Wache ueleweshwe na mwalimu, kwa sababu kazi ya mwenyekiti nasikiliza swali alafu napandisha mwalimu. Sasa kwa kuelewa kwako umeelewa hivyo na watu wamesikia.
Sawa, ndio, sawa.
Sasa wacha Sheikh Suleiman Mazinge na kupatia nafasi mweleweshe aya hii. Je, ni sawa kwamba kila mtume anatumwa kwa lugha yake ama inakuwa vipi? Na anataka kujua hasa kwa Muhammad. Je, kwa Muhammad pia kwa watu wake ama kwa watu wote? Ustadhi Suleiman Mazinge.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba urudie tena hiyo aya Alhabibi aliyoitoa. Qurani haina tatizo wala haina. Katoa aya ilikuwa ni 40 na ngapi aliyoitoa?
14:4.
14:4. Aya.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Hatukumpeleka mtume yoyote
Hatukumpeleka mtume yoyote
isipokuwa kwa lugha ya watu wake
isipokuwa kwa lugha ya watu wake
ili apate kuwabainishia.
ili apate kuwabainishia.
Inaendelea na kusema, kisha Mwenyezi Mungu anamwacha kupotea mtakaye, kwa kuwa mwenyewe hataki kuongoka.
Naam. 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 Aya, sasa anasema Muhammad yeye ni Mwarabu, kwa hivyo kwa mujibu wa aya hii lazima awe ametumwa kwa Waarabu. Kwa hivyo ina maana hata kwa mujibu wa aya hii Yesu pia kwa Waisraeli. Sasa wewe wako ni yupi? Ndio mwenyekiti alikuwa ashakuelewa hivyo. 42:7 Qurani,
42:7 Quran.
42:7 Al-Qur'anul Karim.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Na namna hivi tumekufunulia Qur'ani
Na namna hivi tumekufunulia Qur'ani kwa Kiarabu ili kwanza Muhammad yameletwa aanze kuonya watu wa Maka.
kwa Kiarabu ili waonye watu wa Maka
Kwa hivyo ni sawa, Muhammad yametumwa kwa niaba ya Waarabu aanze kuonya watu wa Maka, halafu
na walio katika nchi zilizo pembeni mwake.
na walio katika nchi zilizo pembeni mwake.
Inaendelea na kusema, nao ni wa ulimwengu mzima.
Naam. Nao kwa hivyo Muhammad ametumwa kwa watu wa aina mbili, Waarabu wenziwe na wasio Waarabu, ulimwengu wote mzima. Kwa hivyo hakuna tatizo haya ikisema Muhammad Mungu alituma mtume kwa kila mtume kabila yake, ni sawa. Mungu anamwambia Muhammad, anza na jamaa zako wa nyumbani, wa anzra ashrakata alaqrabina, anza na watu wako wa nyumbani kwanza. Lakini Yesu wewe Yesu wewe uliambiwa anza na jamaa zako, ukimaliza uende ulimwengu mzima ama ubaki pale pale. Nini bwana? 17:18 Yohana 17:9, samahani, sio 18, 17:9 Yohana.
17:9 Yohana. Mimi
Yesu anasema mimi
nawaombea hao, siwaombei ulimwengu,
nawaombea hao, mimi siombei ulimwengu. Endelea.
bali hao ulionipa,
Bali hao ulionipa tu. Kwa nini Mungu alimtuma Yesu kwa wana wa Israeli peke yao? Ndio anasema hata kama ni mambo ya kuombea ulimwengu, mimi sihusiki, mimi sijatumwa, mimi sitambui hao, mimi natambua wale ulionipa, full stop. Kwa hivyo inabaki Muhammad kwa ulimwengu mzima, Yesu kwa wana wa Israeli peke yao. Mpe maiki.
Mwalimu, nashukuru, nadhani tunaenda vizuri. Andiko ambalo umetoa ndani ya Quran 42:7. Kwanza maneno ambayo umesoma hayako katika aya. Mwalimu, yale yote sikiza, mambo yote ya pembezoni, sijui misho ya dunia hayuko katika aya.
Unaleta Kwa hivyo yaondolewe hayo, ya hayafai.
Yote yaondolewe, isomwe bila yoyote ambayo iko ndani ya mabano. Sawa sawa.
Asante sana, asante sana, asante sana, nimekuelewa.
Kwanza sawa, ndiyo
Kwa hivyo yale yaliyoko kwenye mabano yasifanye nini?
yasisomwe hapo. Hakuna andiko litatoka ametumwa katika ulimwengu.
Haya, mpatie maiki.
Ile aya haikusaidii.
Asante sana, mpe maiki. Jamani, ndugu yetu anasema yale maneno yako kwenye mabano yaondolewe. Inamaanisha huyu ndugu anataka kuwa mtaalamu wa kutafsiri Qur'ani kuliko aliyetutafsiria. Kwa hivyo ni mtu mzuri sana, yale mabano yaondolewe. Yohana 4:2. Hebu fungua hiyo kitabu, angalia mabano yameanzia wapi mpaka wapi. Mbona hujaondoa hiyo? Kwa nini hii hujaondoa? Kwa sababu kama ni mabano hafai kusomwa, hiyo utaisoma sasa hivi. Isome Yohana 4:2, angalia mabano yameanzia wapi mpaka wapi.
Mimi sioni haya, sioni haya, mimi naona mabano
Yohana 4:2 kuanzia wapi mpaka wapi?
kuanzia 2.
Mpaka wapi?
Sasa kuna haya kwanza hapa,
Kwa hivyo hata hakuna haya hapo wewe Yohana yote. Sasa hii mbona mzee hujafanya kibarua cha kuondoa hii? Maanake printers wako ungekuwa ushang'oa hizo.
ama Yohana 8:1 mpaka 12 mabano.
Ama Yohana 8 zote ni sasa. Ungefanya hivi, usione kibanzi. Yesu anasema usiangalie kibanzi kilichoko kwenye jicho la mwenzako na chako ukio. Wewe unataka aya za Qur'ani mabano ziondolewe, za Biblia zibaki. Fanya hivi, anza kibarua cha kuondoa mabano katika Biblia. Ukimaliza tunakuja, kwa sababu Qur'an na Taurati iliyoshuka mbele ni Taurati. Ondoa hii mabano sasa, ndio turukie ile nyingine. Haya, mpe maiki.
Sheikh Mazinge, huyu ni mtu anaona nyumba yake na nyumba ya jirani inachomeka, kabla kuzima yake kwanza anaenda anakimbilia ya jirani.
Anakimbia kuzima jirani. Asi, unaona ni balaa hiyo.
Huyu ni balaa.
Ya jirani yako ndio unaenda kuizima, unaacha yako ikiungua. Mpe maiki.
Alafu aliomba msaidizi.
Mpe maiki. Mpatie maiki rafiki yangu tumsikilize mabano.
Yaani hata msomaji ameniamulia. Mwalimu, aya inasema hivi, na namna hivi tumekufunulia Qur'ani kwa Kiarabu ili uwaonye watu wa mama wa mji na walio pembezoni mwake, yaani Maka na walio pembezoni mwake. Andiko linaishia hapo.
Sasa hata hiyo
Hapa mfasirina anakuongezea.
unajua,
Sawa. Sasa tunasoma maelezo hapa,
hebu angalia hata hiyo aya, hata ukiondoa maelezo bado iko sawa.
ndiyo imesema mama wa miji na walio pembezoni mwake. Kwisha.
Subiri, mama wa miji Maka.
Maka ndiyo
Ukisikia mama wa miji, ngoja, mama wa miji Nairobi, inamaanisha nini?
Maka, sawa, ndiyo sawa, yaani ule mji mkuu, sawa sawa, ndiyo nasema, ndiyo, yes,
Mama wa miji, mama unajua kazi yake ni kuzaa. Kwa hivyo hiyo mji mkubwa ndio unaitwa mama kwa sababu umezaa.
miji mingine ndiyo, sawa, mingine sawa sawa.
Kwa hivyo mama wa miji ni Maka, ndio umezaa hizo miji mingi mpaka Kenya imezaliwa na huko.
Ngoja, kisha ikasema na walio pembezoni mwake. Kwisha. Tulisema hivi, mada ambayo nilisimama hapa,
Ambao ni ulimwengu mzima.
ni maelezo hayo, ni maelezo ya Farsi.
Hata ngoja kidogo, unasema ni maelezo ya nani?
Sikiza, ya Farsi, yani mfasirina.
Ni sawa kwa sababu yeye ametafsiri, ana elimu kuliko wewe.
Kwa hivyo, kwa mujibu wa hii mada tutafuata maelezo, sawa.
Aya.
Hakuna pahali mimi nimesimamisha maelezo, ulinisikiza katika mada, hakuna mahali nilisimamisha maelezo.
Wewe mpe maiki, mpe maiki.
Andiko gani?
Sasa akametoa kitabu cha Mathayo huyo 1:1 juu, unasema hakuna mahali umesimamia maelezo. We vipi rafiki yangu? Mathayo 1:1 hapo juu headline.
Ni kama tu polisi akwambia hana nini?
Hana mask.
Hana mask.
1:1 hapo juu. Biblia yote ni maelezo.
Maelezo.
Luka 1:1, msomee Luka 1:1 kwanza, ndio bora zaidi. Biblia nzima ni maelezo matupu. Sasa nakushangaa wewe hata ukisema hiyo haifai na kule unaacha. 1:1 Luka.
Kwanza Mkristo na maelezo ni baba na mtoto wake.
Wapi utawaweza hawa na maelezo hawa? Aya moja maelezo asubuhi mpaka kesho kutwa. Biblia inasema maandiko yaliingia yakatoka, ikabidi nikayaombea, maana muujiza wa Kristo ulikuwa uko karibu na around the corner. Somebody say around the corner.
Inasemaje Luka 1:1?
Aya Luka 1:1. Naona roho inatetemeka.
Acha apige pige tu. Endelea 1:1 Luka.
Roho inamtoroka. Aya Luka 1:1.
Naam.
Aya inasema kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu
Angalia hata hiyo Injili unaosema si maelezo. Watu wengi kwanza wametunga na wametia mikono kutunga kwa taratibu.
habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu,
Habari za mambo hayo yaliyotimizwa katikati yetu kama
kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenyewe, mashahidi.
Kwa hivyo hata hiyo Biblia, subiri, hiyo Biblia ni hadithi. Hadithi maana yake ni maelezo. Hivyo Biblia nzima bado ni maelezo. Sijui unapinga nini na unafata nini kwenye Biblia yako. Hiyo Biblia yote ni maelezo matupu. Kwa hivyo bado tuko pale pale. Qur'ani, Mwenyezi Mungu amemleta mtume wake Muhammad kwa niaba ya ulimwengu wote, lakini Yesu, rudia tena 17:9
17:9 Yohana Mtakatifu.
Yohana
Aya 17:9 Yohana inasema hivi:
Ehe, mimi nawaombea hao.
mimi nawaombea hao, siwaombei ulimwengu.
Aya 758. Sikasema ile maelezo haya, na hii nayochukua kama kuna maelezo 758. Tena ni tumesema leo ni kuonjaonja tu, wala hamna aya zile ngumu ngumu, kwa sababu leo mwanzo mwanzo. 758 Al-Qur'anul Karim. Naam,
Bismillahir Rahmanir Rahim.
naam.
Sema, ewe Nabii Muhammad, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Sema Muhammadi, ewe Nabii Muhammadi, enyi watu, hakika mimi hey, haya, Muhammadi ni mtume kwa watu wote, Yesu mtumishi kwa wana wa Israeli. Mpe maiki.
Mwalimu, tukienda hivyo, hayo ni maneno ya Muhammad. Imani yangu inaniambia hakuna lolote litathibitishwa, sikiza, isipokuwa kwa ushahidi wa wawili ama watatu, katika waraka wa pili wa Korintho 13:1. Sawa sawa, hakuna neno litathibitishwa isipokuwa kwa ushahidi wa wawili ama watatu.
Ati hakuna neno litaenda. Si kweli.
Yeye amesema yeye ni mtume kwa watu, yeye ni maneno yake. Sawa sawa, maneno ya kwake.
Sio maneno yake. Hebu rudia hiyo aya, inasema vizuri vizuri kabisa.
Sawa.
758. Rudia tena.
Sema,
Mungu anamwambia Muhammad sema. Kwa hivyo si maneno yake. 53:3, ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Muhammad asemi isipokuwa ni ufunuo. Kwa hivyo anaambiwa sema, ni maneno direct kutoka kwa Mungu, anaambiwa sema. Sasa ukisema vinywa vya mashahidi wawili ama watatu, tukirudi kwenye Biblia, hata hiyo Mathayo yenyewe hajulikani kwamba ndio yule mwanafunzi wa Yesu ama ni mwingine. Yote yaliyozungumzwa kwenye Mathayo hayana hata ushahidi wa watu wawili. Ukileta kauli hiyo, tukija huku utakwama bure, utakwama brother. Lakini mpe maiki, hayaleti hayo hayo ya kusema mashahidi wawili, uone vile utakwama.
Sikiza, sikiza mwalimu, kidogo pia naona tukiendelea na mada kuna mambo ambayo pia hayaingiani.
Haya haya,
Ukasimama ukasema Muhammad ameteremshiwa kitabu kwa kabila gani?
kwa lugha ya Kiarabu
Kwa Kiarabu, kwa lugha ya Kiarabu. Hata ukisoma Qur'ani 12 usome 1 na 2. Sawa.
lugha ya Kiarabu
Sasa dunia ina makabila ngapi kwa kufikiria yako?
mengi mengi
Makabila mengi, sio Waarabu peke yake. Allah akateremsha kitabu kwa kabila gani?
kwa lugha ya Kiarabu.
Sasa itakuwa vipi Allah atume mtume kwa ulimwengu ulio na makabila maelfu na maelfu, kisha ampe kitabu cha kabila gani?
Cha Kiarabu lugha moja, si ndio jambo la ajabu?
Cha Kiarabu, cha lugha moja. Kisha wewe usimame hapo utuambie huyu ndio nabii wa ulimwengu.
Ni kwa ulimwengu mzima, ni jambo la hata ni jambo la ajabu.
Hata wewe unajikanganya.
Na wewe ukisema Yesu kwa ulimwengu mzima na yeye ametumwa kwa lugha ya Kiebrania, wewe unakijua hata Kiebrania?
Sikiza mwalimu, hakuna andiko umetoa.
25:51,
Sikiza, andiko umetoa, ametumwa wapi na akuje na kabila ya Kiebrania?
25:51, 25:51.
Hakuna. Hakuna.
Muhammad ametumwa kwa lugha ya Kiarabu.
Safi, sisi sio Waarabu.
Wewe unasema huyu Mungu atamtumaje mtume kwa lugha moja ya Kiarabu na ulimwengu na makabila mengi? Wewe umekuwa hapo umetuambia Yesu alitumwa kwa ulimwengu wote. Kwani hata hiyo injili aliyopewa Yesu ilikuwa ya Kijaluo?
Ama ilikuwa ya Kizungu?
Nakupatia sawa.
Si ilikuwa bado ni ya Kiyahudi? Sasa swali linarudi kwako, Mungu anamtumaje Yesu kwa ulimwengu wote mzima na kuna makabila mengi, alafu amlete kwa lugha ya Kiarabu, kwa lugha ya Kiebrania, lugha moja peke yake? Wewe uone hilo swali unafaa kujiuliza wewe kwanza. 25:51 Qur'ani.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Wewe unanifurahisha sana rafiki yangu. Ndio yale yale mwalimu ulivyosema, anazima nyumba ya mwenzake na yake inaungua. Ndio yale yale.
Maskini. Maana mara kwanza tulipoanza kurukakara alisema kama kuna Mkristo aje anisaidie.
Aje. Oh, haya.
Anajua kitaumana.
Hakuna neno wako hapa, nitawaita sasa hivi.
Alijua kitaumana.
Naam, 25:51 Qur'an.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio
Na kama tungetaka
Mwenyezi Mungu anasema, na kama angetaka yeye mwenyewe
tungewapeleka katika kila mji mwenyeji wao,
kila mji ungeletwa mtume wake.
lakini tumemleta Nabii Muhammad
Isipokuwa tumemleta Nabii Muhammadi
kwa watu wote.
wote. Kwa hivyo Muhammad ni kwa watu wote, na Mungu angetaka angeleta kila mji mtume, Nairobi mtume, wapi mtume, wapi mtume, lakini kamchagua mtume huyu mmoja Muhammadi, huyo kwa lugha ya Kiarabu kwa niaba ya watu wote. Sasa wewe ukiuliza hili swali, unajua unanifurahisha sana. Ati Muhammadi ni Mwarabu, alafu ananiuliza kwani dunia na kabila ngapi? Si ni nyingi sana. Sasa huyo Mungu anamleta Muhammadi na lugha moja ya Kiarabu na dunia ni lugha nyingi. Haya, jirudishe wewe kwako. Yesu ametumwa na alikuwa anaongea lugha ya Kiebrania. Hata Injili haikuandikwa Kiswahili, imeandikwa kwa Kiebrania. Sasa ukituambia Yesu alitumwa kwa ulimwengu wote mzima, brother, narudi kwako. Huyo Mungu dunia nzima ina makabila mengi, anamtumaje Yesu na lugha moja tu ya Kiebrania?
14:6 Ufunuo.
Haya, wewe umefilisika.
Inaandikwa
14:6 Yohana Ufunuo.
Ufunuo 14.
Haya, msomee.
Tusikie injili ni ya nani?
Msomee. Haya, mimi haina neno.
14:6.
Jamani, kama kuna Mkristo pia kiti kipo na wapo, hebu weka kiti uone. Wapo Wakristo ambao wanataka kuongea neno la Mungu, wapo.
Saidie pasta.
Wapo. Waislamu tuko wangapi hapa? Nione mkono juu. Waislamu, mashaallah, tuteremshe mikono chini. Wakristo wale wanaompenda Yesu, naomba nione mikono juu. Fellow Christians, wale Wakristo mlioko hapa, enua mkono juu. Raise up your hand. Somebody say Jesus. Ile J huwa inatiwa shadda 12 na kasra 120. G. Njoo rafiki yangu nikusalimie. Salamu tu pale kwenye kiti alafu yeah, yes. Thank you, thank you. Hauna maswali, mimi sikuulizi hata maswali. Karibu rafiki yangu, ukae dakika moja tu, 1 minute, 2 minutes basi. Nikusalimie salamu kama Mkenya mwenzangu, mpenda amani, mambo iendelee mbele. Hebu mpe maiki. Habari ndugu, habari ya nyumbani, uko salama kabisa?
Nzuri sana. Nzuri.
Asante sana. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Martin.
Martin. Wewe ni Mkristo eh?
Mimi ni Mkristo.
Wa kanisa gani?
Gospel.
Eh?
Outreach Gospel.
Okay, sawa sawa. Gospel. Gospel ni injili.
Gospel. Yaani hiyo kanisa inaitwa Outreach Gospel Church.
Okay, asante. Sasa wewe Martin, mimi kwanza nakushukuru kwa kukaa hapo. Mimi sikuulizi maswali, ila ni kukueleza, tunakukupa maoni. Unajua Yesu walikuwa wangapi?
Yesu alikuwa tu.
Mmoja, si ndio? Na injili ni ngapi?
Hili ni moja.
Na Yesu akasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya nani?
Yesu.
Ya Yesu. Na Yesu walikuwa wangapi?
Moja.
Haya makanisa yote tunaoyaona leo ni zaidi ya la Yesu hasa lilikuwa ni lipi?
Moja. Catholic.
Kwa hiyo haya mengine yote si ya nani?
Yote ni kila mtu, hiyo ni majina tu.
Eh?
Hiyo ingine ni majina tu.
Hiyo ingine ni majina. Sasa ni ya nani? Pamoja kwamba yana majina, ni ya nani yale?
Yote inamsifu Mungu.
Eh?
Makanisa yote inamsifu Mungu.
Sawa, lakini ni ya nani? Kumsifu yanasifu.
Italingana tu na kabila. Vile nimesema kabila ni mingi, ndivyo makanisa ni mengi. Kila mtu anataja kwa jina lake.
Kwa hivyo Yesu alikuwa Mkatoliki peke yake.
Yesu Catholic ni ile kanisa ambayo ilianzia wakati watu wamekuwa wengi,
Wakajitengenezea yao.
wakajitengenezea majina.
Asante sana. Mimi
Wakajitengenezea majina, si makanisa.
asante. Sasa kunao ushahidi kwenye Biblia kwamba Yesu alikuwa Mkatoliki?
Ile ushahidi tunajua ni kwamba ile kanisa imeanzia katika Kristiani, ni Catholic.
Kweli? Mimi nataka nikupe ushahidi kwamba Yesu alikuwa Mkatoliki na alikuwa anaenda Katoliki. Luka 4:16, Katoliki yenyewe ndio hiyo hapo. Naomba mfungulie alafu mara moja tuweze Biblia iko hapa. Iko hapa. Biblia iko hapa. Biblia si iko hapo?
Kwanza nini mpya?
Oh, hiyo ni mpya eh?
Lakini azi iko.
Hamna zile. Haya, Luka 4:16.
Nimechungulia saa hii.
Haya, 4:16 Luka, msomee kakaangu. Hiyo ndio Katoliki wenyewe ndio huo sasa ehe. Isome vizuri taratibu kakaangu aweze kuisikia, aweze kuiona. Hivyo ndio inavyotakikana. Naam.
Sasa nimkaribishie aone.
Haya, mkaribishie apate kuona.
Haya ndio hii. Yesu.
Msomee.
Inasema hivi, akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato kaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Naam. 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 Ndiyo. Naam. Mpe kaka, mpe kaka. Maandiko yanasema Yesu alikuwa anaingia wapi?
Alikuwa anaingia katika sinagogi.
Sawa eh? Kwa hivyo nyumba ambayo Yesu alikuwa anaingia kwa mujibu wa Biblia inaitwaje?
Sinagogi
Sinagogi. Unajua maana yake?
maana yake ni msikiti mtakatifu. Hiyo ni majina
Asante. Kwa hivyo msikiti ndio nyumba Yesu alikuwa anafanyeje?
anaingia.
Waislamu wanaingia wapi?
Walisema anaingia msikiti, watu wote ni wa Mungu
Waislamu wanaingiaga wapi?
kwa msikiti.
Wako pamoja na nani?
Mungu ni wa watu wote, hiyo ni Muislamu, hiyo ni Mkristiano.
Kwanza twende kwa mujibu wa maandiko. Unajua neno la Mungu halifai kupingwa.
Alipingi
Yesu kwa mujibu wa Biblia anaingia wapi?
katika sinagogi, msikiti,
Ambao ni nini? Waislamu wanaingiaga wapi?
msikiti.
Wako pamoja na nani?
Ako pamoja na Yesu pia.
Wakristo mnaingia wapi?
Ni kwa sababu Yesu ametumwa kwa watu wote, Waislamu na Wakristiano.
Sawa, Wakristo mnaingiaga wapi?
Hiyo ni jina tu
Ndiyo, wapi huko?
kanisa.
Nani aliyewafundisha kuingia huko?
Kumbuka pale mwanzo tulisema makabila ni mengi.
Makabila ni mengi, Mungu anayajua, yeye ndio aliyoyaumba. Lakini je, Yesu ndiye njia, kweli na uzima.
Ningependa nisomewe andiko katika Isaia.
Haya, soma kitabu gani?
Isaia ni 40, mstari wake ni wa 28.
Haya, 40:28 Isaya. Haya, msomee 40:28. Msomee vizuri tupole tena. Hiyo aya ni tauhidi hiyo.
Haya, hii ni mpya.
Naam.
Nasema je, wewe hukujua?
Naam.
Hukusikia?
Naam.
Yeye Mungu wa milele,
Yeye Mungu wa milele, Bwana
Bwana muumba miisho ya dunia,
muumba miisho ya dunia.
hazimii
Kwanza Mwenyezi Mungu hazimii, Mwenyezi Mungu hawezi kuchoka.
wala hachoki.
Haya, mpe. Ndio hiyo. Harakisha harakisha kwa sababu ya muda.
Na pia nimalizie. Haya, vijana watazamia na kuchoka, na wanaume asiye haya vijana watazamia na kuchoka, wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojea Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu ya mabawa kama tai.
Haya, mpe. Unaruka unaenda wapi na tai?
Kuna mahali unaruka.
Wapi hapo?
Mahali inasema Mungu akili zake mchunguziki. Yesu kamchunguza Mungu kwa mambo yake.
Yesu alimchunguza. Sasa hiyo ndio kwenda kanisani, ndio hiyo.
Yaani si kwenda kanisani.
Sasa mimi shida sasa shida yangu mimi na wewe hatumchunguzi Mungu.
Hatuwezi tukamchunguza Mungu kwa mambo yake.
Huwezi kumchunguza Mungu. Kilichoko ni tumpate Yesu alivyoenenda. Tusiende hivi na tusitie ujanja. Yesu alikuwa anaingia msikitini.
Kanisani wa Kristo mnafuata nini?
Mungu alikuwa anaingia kwa msikiti kwa sababu pia Waislamu hakuwa na kabila ama ubaguzi wowote.
Ehe, kwa hivyo Yesu aliingia kwa msikiti kwa sababu alikuwa hana ubaguzi.
Hana ubaguzi wowote.
Je, kanisani aliwahi kwenda? Kama hajawahi kuingia kanisani, basi inaonekana alikuwa na ubaguzi. Mbona aende msikitini peke yake, kanisani asiingie? Na ubaguzi hana.
Kwa kanisa ni majina tu yale watu wamejitengenezea, ndio maana
Very good, very good, very good. Kanisa ni majina ya watu waliojitengenezea.
tengenezea majina, but kanisa ni moja.
Kwa hiyo neno kanisa ni jina lililotungwa na nani?
Ndio maana kuna kama kanisa mengi,
Kwa sababu yametungwa na nani?
watu wametunga majina kulingana na kabila zao.
Sio nani?
Mungu hajatunga majina,
Bas, bas, hapo ndio umesema ukweli. Haya makanisa yote ni majumba ya watu wamejitengenezea wenyewe, wakatafuta majina wakajibandikia. Lakini Yesu
wameita majina kulingana na kabila zao.
sasa, na hivyo ni makosa sasa. Haiwezekani wewe uende uzima wa milele kwa vitu vilivyotungwa na watu.
Sehemu Mjaluo akitaja kanisa, kamba ataja watataja the same.
Sasa nikuulize, wewe unapenda ufalme wa Mungu?
Mimi napenda,
Ungependa kumfuata Yesu?
si ningependa namfuatanga.
Asante. Kwa mujibu wa Biblia, Yesu aliingia wapi?
Aliingia katika sina, hiyo ilikuwa siku moja.
Siku moja.
Siku moja alikuwa anapita hapo, anaingia na historia.
Hebu rudia tena 4:16 Luka. Ilikuwa kawaida ama siku moja? Alikuwa na cross cross ndio ikawa ni siku moja eh?
Pamoja. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Naam. Naam. Ehe. Mpe. Ni mara moja au ni desturi?
Ni desturi, kwa sababu imekuwa ni desturi.
Desturi maana yake ni nini?
Desturi ni kumaanisha kila wakati,
Kwa hiyo kila wakati Yesu alikuwa anaingia wapi?
kwa sababu anawapenda wote,
Very good. Kwa hivyo Waislamu wanapendwa na nani?
anapendwa na Mungu.
Na nani?
Yesu pia
Nyinyi kanisani mnapendwa na nani?
anapendwa na Mungu, na pia sisi tunapendana sote,
Asante. Lakini Yesu hawapendi.
anatupenda pia.
Alishawahi kuingia huko?
Ndio
Lini?
wakati alikuwa anatembelea, wakati alikuwa anaenda katika Israeli, hiyo ilikuwa ni kanisa.
Aya, andiko gani Yesu alienda kanisani? Andiko gani?
Kwa maandiko sijui, maana mimi ni mwanafunzi nafunzwa
Aha, sasa ukweli ni kwamba hakuna. Hata huyu padiri huyu andiko hana huyu. Unamwona huyu anakula mshahara mkubwa, lakini andiko hana huyu. Kwamba Yesu alienda kanisani, huyu andiko hana kabisa. Na kama
na hawezi kosa.
kwa hivyo akusaidie. Haya, chukua kiongozi.
Alafu mwalimu wangu, huyu mtoto bado ungemshukishia mzigo, ungemwambia kama amechungulia tupee.
Mzigo kidogo Aya, huyu kiongozi, wewe unalo andiko Yesu aliingia kwenye jengo linaitwa kanisa. Subutu. Subutu, korona ishe leo leo ukitoa andiko hii. Ukitoa korona inaisha leo leo. Haya, mpe maiki.
Kwanza nashukuru sana ndugu yangu amekaa hapa na ameweza kwa uwezo wake kujibu maswali. Tukimalizana nilikuwa na kutolea injili ya ulimwengu mzima, lakini sasa hatutaenda huko.
Haya.
14:6 ni sawa tu.
Haya, msomee.
Mtu ambaye atataka kusoma injili ya ulimwengu mzima, Ufunuo 14:6.
Haya, msomee.
Sawa, ya kwamba Yesu hajapewa kitabu cha kabila moja kama Muhammad, amepewa ya ulimwengu mzima.
Haya, msomee.
Tuende.
Haya, msomee. Na ukweli ni kwamba kanisani Yesu hakuingia, ndio unaona ameruka huyu mchungaji na amesema anakusaidia. Angalia kule alikorukia, kenda kwingine, kwa sababu amejua he, hapo we kakangu, uliona wapi Mungu anaabudiwa na gitaa? Huko kuna ndombolo ya Yesu, kuna rege na rap. Rap tutampigia gavana ama tutampigia Mungu? Na rege tutampigia gavana ama Mungu? Sasa ehe, inasemaje?
Aya 14:6 Ufunuo wa Yohana.
Naam. Naam.
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiria hao wakaao juu ya nchi na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
Naam. Ndio. Ndio. Na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Sasa subiri kabla hujampa maiki. Malaika ameshika Injili, anahubiria jamaa, lugha na mataifa yote wanahubiriwa hiyo Injili, na hizo lugha ni nyingi, ni tofauti. Sasa hii Injili huyu malaika anaihubiri kwa lugha gani? Mpe.
Ni lugha gani anaitumia kuhubiria haya mataifa?
Sasa ndio hapo tumefika, ndio tuende kwa kanisa. Usidhani na kutoroka, hata kanisa nakuja sasa.
Haya, tumalize hapa kwanza.
Huyu malaika sawa sawa, malaika kama vile tunajua Mungu akimtuma kwa mtu yeyote ataongea kabila ya huyo mtu. Tuko sawa ama tuko sawa? Ya kwamba malaika hana kizuizi cha lugha. Sawa,
Andiko linasema malaika amebeba Injili, anahubiria kila kabila, lugha na jamaa.
safi, bas, good. Kwa hivyo huyu malaika anazungumza kila lugha.
Subiri, mimi nauliza swali.
Kiza
Shida yangu sio hapo. Shida yangu ni hii Injili aliyoibeba huyu malaika imeandikwa kwa lugha gani?
good. Hapo tukienda tutakuwa tunafanya dhana.
Shida iko hapo. Takbir.
Mwalimu, hapo tutaongeza mambo hayajaandikwa.
Unaona, huyo malaika anatumia lugha hii, lugha ile, lugha ile kutangaza Injili ambayo haijulikani imeandikwa kwa lugha gani.
Sasa ndio nakwambia
Qur'ani sasa, Qur'ani imeandikwa kwa lugha moja, sawa na hiyo Injili ilikuwa imeandikwa kwa lugha moja,
ndio nakwambia shida na tofauti ya hizi mbili. Qurani imeandikwa kwa Kiarabu na imefikishiwa kwa Waarabu.
na Injili na Injili imeandikwa kwa
Hii Injili ambayo tunasoma hapa, tunaambiwa huyu malaika anahubiria watu kwa lugha yao.
ikiwa imeandikwa kwa lugha gani?
Kwa hivyo tutasema imeandikwa kwa lugha zote, kwa lugha zote, kwa sababu inasema anahubiri kwa lugha zote.
Mpe arudie. Wewe mpe. Hata mimi nahubiri kwa lugha zote. Naweza kuhubiri Kigiriama, Kiingereza, Kijaluo, si, lakini Qur'ani bado ni Kiarabu. Huyu malaika amepewa Injili, anahubiri kwa kila jamaa, lugha na taifa. Question is, hii Injili aliyoibeba imeandikwa kwa lugha gani? Ama alikuwa akifika kwa watu wa Yuda, Injili inabadilika, inakuwa imejiandika kwa lugha ya Yuda. Akienda kwa Wajaluo inajibadilisha pale, imeandikwa Jaduong Biro Pidunguburu waduoke wankanyakla Jaduong Bwana. Akija kwa Wakamba Mbetelevani, Injili ishajibadilisha. Unataka kumaanisha hivyo? Haiwezekani. Injili imeandikwa kwa lugha moja, malaika akaichukua akaanza labda kutafsiri, labda tena mimi ndio nabahatisha, akaanza kutafsiri kwa lugha za wale watu. Sawa na Qur'ani ni Kiarabu, lakini imetafsiriwa. Shida iko wapi hapo? Mimi sioni kesi.